Kuna mahali wakati mwingine serikali huko nyuma ilikuwa inajisahau. Sisi wawakilishi wa wananchi tukipeleka mawazo yetu, kulikuwa kunatokea ujanja kama halina maslahi kwa baadhi ya watu, hasa viongozi walio kwenye mikoa, kwenye wilaya, ambao saa zingine ni wateule, zilikuwa zinapigishwa chenga, yale mawazo hayasikilizwi ya mbunge, yanasikilizwa ya kiongozi aliyeko serikalini. Na mimi hili ninalisema nikiwa na experience nao. Mara nyingi imetokea. Mimi niwaombe wafanyabiashara, hamna haja ya kutafuta wawakilishi wengine. Serikali ya awamu ya sita inatusikiliza sisi. Na mimi naomba nikwambie mheshimiwa, mimi nimefanya mikutano miwili ya wafanyabiashara pale Kyela. Mikutano special kwa wafanyabiashara. Kwa kama kuna sehemu tumelegalega, mtukumbushe kwamba wabunge njoni mfanye vikao. Na kama kuna sawa, mimi nimefanya. Kama wapo watu wa Kyela hapo wataniambia, yupo mzee Kyando. Nimefanya vikao mara mbili na mawazo yao, na kuna wakati nimechukua makaratasi yao ya malalamiko kuyapeleka kwa waziri. Kwa tunafanya kazi. Sasa hili ninaliomba Mheshimiwa Waziri, nafikiri ni sisi wabunge tu kuandaa vikao vya kukaa na wafanyabiashara, kwa sababu ukisema kila sekta ipeleke mwakilishi, basi itakuwa ni shida. Itakuwa ni shida. Maana wakulima tutapeleka wawakilishi, lakini tukubaliane pale bungeni kuna mfanyabiashara, kuna wafanyabiashara. Hebu mimi niulize, kuna mfanyabiashara mkubwa hapa kumzidi Msukuma? Kuna mfanyabiashara mkubwa hapa kumzidi Shabibu? Kuna mfanyabiashara mkubwa hapa kumzidi Kishimba? Ndiyo maana wapo pale na wanatupa, lakini ufanyaji kazi wa bunge, naomba tusikilizane. Ufanyaji kazi wa bunge ni tofauti na tunavyofikiria. Yale yanayosemwa pale ni machache sana. Mawazo yenu yakichukuliwa yanakaliwa kwenye kamati, yanachakatwa, ambayo hauwezi ukayasikia ukafikiria hujatetewa.
Mheshimiwa Waziri, kuja kwako narudia kusema naamini kwamba umekuja kuponya mioyo ya wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya. Tumesikia hapa jinsi ambavyo wanaeleza changamoto zao. Imeniuma sana na imenigusa sana yale yote walioyaongea, hasa pale ambapo mchangiaji mmoja mfanyabiashara ambaye anaitwa Mwakisu kaeleza jinsi walivyochukuliwa simu zao kwenye maduka. Zimebebwa simu ambazo inasemekana kwamba haziko sawa. Kama haziko sawa zilipita wapi, Mheshimiwa Waziri? Maana zimepita bandarini pale. Pale bandarini si kuna TBS pale. Ziliingiaje hapa mpaka watu wananyang'anywa simu zao alafu mpaka sasa hawajazipata? Mheshimiwa Waziri, naomba hili uliangalie kwa makini sana na kwa upana wake, na hasa hawa wafanyabiashara ambao wanachukuliwa bidhaa zao kuonekana kwamba hazina kiwango, hazina ubora, alafu zinaenda kutaifishwa. Natumia jina la kutaifishwa, naweza kusema sithibitishi moja kwa moja kama zimetaifishwa, lakini moyo wangu unanituma kwamba aidha zimetaifishwa, kwa sababu ni mwaka umepita tangu alivyotoa maelezo hapa, tangu amegawana, maana sasa ni mwaka jana. Hivyo Mheshimiwa Waziri, tunaamini mkoa wa Mbeya wafanyabiashara wanakwenda kupona. Na la pili, Mheshimiwa Waziri, sisi wabunge ndio wasemaji ama watetezi wa wananchi. Sina sababu ya kurudia alichoongea Mheshimiwa mbunge aliyepita. Mheshimiwa Waziri, kuna jambo moja, kuna kiwanda kimefungwa, kiwanda cha chai kimefungwa kule Rungwe.
Kiwanda cha Chivanji. Wananchi wa wilaya ya Rungwe wanategemea sana kilimo, wanalima vitu vingi, lakini kilimo cha chai ni kilimo mama. Kufungwa kwa kiwanda kile cha chai, hawa wananchi wafanye nini tena? Ndiyo maana tunasema wizara yako na wizara ya kilimo zinatakiwa zishikamane, kwa sababu ukiangalia viwanda vinategemea malighafi karibu 60% za kutoka kwenye kilimo ndipo vinakwenda kwenye viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, ninaomba unaweza kutuambia ni namna gani kiwanda kile kwa nini kimefungwa na kama kimefungwa kitafunguliwa lini?
Jinsi wafanyabiashara walivyo na uelewa mkubwa, wamewasilisha hoja zao kwa weledi mkubwa, na ni kweli wana nondo kweli kweli, na kupitia mawazo yao na maoni yao ni kweli zipo changamoto na ni lazima kama wizara mzichukue kwa userious kabisa kuzifanyia kazi ili mazingira yao ya kibiashara yaweze kuwa sahihi. Na mimi kidogo nilikuwa na machache ya kutoa mchango wangu kulingana na mjadala mzima ulivyokuwa unaendelea. Mheshimiwa Waziri, kwanza, na imekuwa ni hoja yangu ya mara kwa mara hata kwenye vikao vya kamati na bungeni, taasisi zetu hizi ambazo tunaziunda kama ni regulatory authority kwenye biashara au kwenye sekta zozote, zimekuwa zikijikita kwenye kutafuta vyanzo vya mapato, lakini sio kujikita kutafuta suluhu ya matatizo ya wafanyabiashara au sekta binafsi. Na ndio maana kuna taasisi moja ilikuja kwenye kamati pale, kwenye kamati yetu ya budget, mipango unayoona ni namna gani tutaongeza faini, tutaweka hapa vipi, ni tozo, tutaongeza kipi, lakini huoni mkakati wa kumsaidia mfanyabiashara au sekta binafsi. Kwa hiyo tumekuwa na mtiririko na utitiri wa taasisi nyingi ambazo zimekuwa zikiwaongezea wafanyabiashara tozo ambazo si za kumsaidia mfanyabiashara. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, na hizi taasisi kuwepo kwao nyingi, ndio maana unakuta mlolongo mrefu sana, hata mfanyabiashara anapotaka kuanzisha biashara au kuomba leseni fulani, atoke ofisi hii, atoke ofisi hii, ile inaleta mlolongo mrefu, lakini vile vile ndio ambayo inachochea rushwa kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni lazima mliangalie hilo kama wizara ili kuwawekea mazingira mazuri wafanyabiashara. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna haja kama sekta yako kuongeza wigo wa walipa kodi. Leo hii Tanzania kwenye idadi ya watu zaidi ya milioni 60, sidhani kama walipa kodi wamefika milioni 4, nadhani tuko kwenye milioni 3 na huo ni mzigo mkubwa kwa wafanyabiashara. Kwa kila mpango wa serikali, kila mpango wa nchi, mapato wanategemea kwa hao watu milioni 3. Ndio maana wamekuwa na mzigo mkubwa, kila kodi inaelekezwa kwao. Hiyo haiwezi kutusaidia kupunguza malalamiko kwa wafanyabiashara, kwa sababu mtitiri wa kodi nao ni mwingi. Kwa hiyo tuongeze wigo wa biashara. Jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, mifumo. Utaona hapa 90% za hoja za wafanyabiashara ni mambo ya kikodi, 10% mambo mengineyo. Na duniani kote hakuna hiyo nchi iliyoendelea, hiyo nchi inayoendelea, hakuna mtu anaweza kalipa kodi kwa hiari. Hakuna. Leo hii hata mweke 1% hapa, lazima malalamiko yatakuja. Kwa hiyo kikubwa kwanza, suluhu zile za kikodi, nilikuwa namuuliza kaka Ali hapa kwenye kesi za kikodi, sheria ile kwa kweli hatujawatendea haki, ni lazima tukaipitie upya. 30% ili uende ukasikilizwe na unaweza ukarudishiwa hela yako au usipate hiyo kesi, haina afya. Mheshimiwa Waziri, ni muhimu. Lakini wakati wa utengenezaji wa hizi sheria, wadau mbalimbali huwa wanakuwepo bungeni. Kwa hiyo baadaye sio mbaya kujikosoa na kujisahihisha. Sheria zote zinazoingia mle bungeni sio zinaenda tu bungeni zinapelekwa na wabunge peke yao. Ndio maana kunakuwa kuna michakato, wanaalikwa wadau, maoni yao. Kwa hiyo inawezekana pia tunaweza tukaliangalia jambo kwa vingine, lakini wakati wa utekelezaji Tukagundua lina changamoto zingine. Kwa hiyo sio mbaya Mheshimiwa Waziri kujisahihisha, na mifumo ni muhimu Mheshimiwa Waziri. Bila kuweka mifumo ya kikodi tusitarajie mtu atalipa kodi kwa hiari, ila tuweke mifumo ambayo ni rafiki, ambayo mtu anajua nikiwa hivi hivi ninachostahili kulipa ni hiki, ili yawepo mazingira rafiki, isiwe tena ya kubageni pembeni, ndio hayo yanaumizana, yanachochea rushwa na watu wanakuwa hawaendi.